Mimi ni Edita Chiwaligo na hii ni PHINU Media. Mkuu wa wilaya ya Katavi Jamila Yusufu amehudhuria katika ibada ya kuombea taifa kuelekea katika kipindi cha uchaguzi 2025 katika kanisa halisi la Mungu Baba lililopo Msukumilo, Mpanda, mkoani Katavi.
Niliyesimama hapa naitwa Jamila Yusufu, mkuu wa wilaya. Nimekuja kwa mwaliko wangu, nilialikwa kama mkuu wa wilaya, lakini pia nimekuja kumwakilisha Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Katavi ambaye yupo kwenye majukumu mengine. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa mwaliko wa kushiriki siku hii muhimu, siku yenye tukio adhimu kabisa kama ambavyo imesemwa na baba kiongozi hapa. Tunawashukuru sana kwa huu mwaliko. Mngeweza kufanya wenyewe kabisa, kwa sababu leo ni siku ya ibada. Mngeweza kufanya wenyewe, lakini mkatualika. Kwa hiyo na sisi serikali tumethamini na kutambua umuhimu wa mwaliko na umuhimu wa shughuli ambayo pamoja na ibada, lakini na shughuli muhimu ambayo mtaifanya ya kuliombea nchi yetu hasa kuelekea kwenye uchaguzi. Pia nitumie nafasi hii kutoa shukurani nyingi, shukurani za dhati kwa Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Amefanya mambo makubwa ndani ya mkoa wa Katavi. Mabadiliko ni makubwa ambayo yameweza kufanyika kupitia fedha ambazo ameleta kwa ajili ya utekelezaji wa miradi. Takribani trilioni 1.3 zimeingia ndani ya mkoa wa Katavi na zikaweza kufanya shughuli mbalimbali za kimaendeleo. Zimetekeleza miradi mbalimbali ya afya, elimu, maji, barabara na shughuli nyinginezo za kuwaongezea wananchi kipato. Leo nimeshuhudia mmepewa mafunzo kwa ajili ya kufanya shughuli za uzalishaji, mnazalisha sabuni, mnazalisha na vitu vingine. Sasa haya yote na sisi serikali, ukija kanisani ni waumini, ukienda kwenye msikiti pia utakuta ni waamini. Sasa kwa serikali ni wananchi. Wananchi wakiweza kujitegemea, kujiingizia kipato, inatupa urahisi kwa serikali. Inatupa urahisi kwa sababu kwanza, kama watu watafanya kazi halali, hatutakuwa na matukio mabaya kwenye jamii, hatutakuwa na wizi, hatutakuwa na vibaka, hatutakuwa na vijana hata wenye majina mabaya mabaya. Lakini pia hatutakuwa na malalamiko dhidi ya serikali. Amesema baba kiongozi hapa kwamba kadiri unapokuwa na shida unamlaumu kiongozi, na ni ukweli kabisa. Viongozi wana mambo mengi, tunazongwa na mambo mengi. Kwa hiyo kadiri unavyopata manunguniko pia yanaweza akakuchelewesha kusonga mbele. Sadaka kwa ajili ya taifa letu. Hatuna nchi nyingine, hatuna taifa lingine linaloitwa Tanzania. Tanzania ni hapa, Katavi ni hapa, hakuna Katavi nyingine. Kwa hiyo wote tuwe na uchungu, tuwe na wivu, tuwe na upendo na nchi yetu, tuwe na upendo na wivu na Katavi yetu. Uchaguzi kwa nchi yetu sio tukio la kwanza, haswa kwenye mfumo wa vyama vingi. Ni tukio ambalo limeanza kwa mfumo wa vyama vingi toka mwaka 95. Ikaja kila baada ya miaka 5 kunakuwa kuna uchaguzi. Na jana Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imeshatangaza kwamba uchaguzi utafanyika tarehe 29. Tarehe 29 mwezi wa 10. Ni siku ambayo haifungamani na siku ya ibada, ili watu wawe na haki ya kushiriki kikamilifu kwenye hilo zoezi la kwenda kuwachagua viongozi wao.
Watakaowaongoza kwa kipindi cha miaka 5 inayokuja. Kwa hiyo serikali tumepata faraja kubwa mno. Naomba upokee hizo salamu za shukurani kutoka kwa mkuu wetu wa mkoa. Anakushukuru mno kwa hii kazi ambayo umeifanya na tunaamini utaendelea kuifanya hadi pale tutakapokamilisha uchaguzi. Tuombee nchi yetu, uchaguzi uishe salama. Lakini tuendelee kuombea pia viongozi wetu, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, tumwombee pia Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, tuombee pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, Naibu Waziri Mkuu, tuombee na viongozi wengine wote tukiwepo na sisi wetu wa mkoa, wa wilaya na viongozi wengine hata wenye viti wa mitaa tuwaombee, kwa sababu wote tunafanya kazi ya kuongoza watu. Sio kazi nyepesi, ni kazi inayohitaji maombi sana. Serikali sisi hatuhusiki kuendesha huo uchaguzi. Uchaguzi unaendeshwa na kusimamiwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, ila nafasi ya serikali bado ipo. Kwa hiyo umetupunguzia sisi serikali, tunaona umetupunguzia na umetusaidia lile jukumu letu la kuhamasisha wananchi kushiriki kwenye uchaguzi. Wananchi wana haki ya kikatiba, ya kidemokrasia ya kuchagua na kuchaguliwa. Lakini haya yatatimia vizuri kama mchakato utaenda vizuri, kwa maana ya haswa amani. Hatuwezi kufanya uchaguzi kama hakuna amani. Sisi ni mashuhuda. Bahati nzuri tuko pembezoni kidogo, tunashuhudia na kuona yanayotokea kwa wenzetu Kongo, Burundi, tunashuhudia. Ni ngumu sana kufanya uchaguzi kwenye eneo ambalo kuna vurugu. Waumini pamoja na wananchi kwamba yapo maisha hata baada ya uchaguzi. Baada ya uchaguzi tutatakiwa turudi tuendelee na ibada kama tunavyofanya sasa hivi. Tutatakiwa tuendelee kuishi kwa upendo, umoja, mshikamano, kuendelea kufanya shughuli zetu kama tunavyofanya sasa hivi. Naomba pia niahidi kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na kwa niaba ya serikali ngazi ya mkoa na ngazi ya wilaya, sisi kama serikali tuko tayari kuendeleza mashirikiano mazuri ambayo tunayo kati ya serikali na kanisa la Mungu Baba halisi. Na baada ya kusema hayo basi niwashukuruni sana. Kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tunashukuru sana kwa heshima kubwa mliotupa ya kutualika kushiriki pamoja na nyie kwenye ibada hii muhimu ya pamoja na ibada, lakini na ibada ya kuombea nchi yetu, kuombea taifa letu, kuombea viongozi wetu kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka huu wa 2025. Mheshimiwa Baba Kiongozi, baada ya kusema hayo ninawashukuru sana. Heri tuliobarikiwa, heri uliobarikiwa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama Samia oye! Asanteni sana.
Ibada hiyo iliongozwa na Mchungaji Faida Shambazuri ambaye ni kiongozi wa Kanisa Halisi la Mungu Baba mkoa wa Katavi. Pia iliweza kuhudhuriwa na viongozi pamoja na wadau mbalimbali kutoka katika madhehebu tofauti tofauti.
Ufalme wa Mungu ni mambo makuu mangapi? Matatu: haki, amani na furaha. Kwa hiyo yeyote aishie ndani ya ufalme wa Mungu ana mambo makuu mangapi? Matatu. Yeyote aishie kwa haki, huyu anaishi kwenye ufalme wa Mungu. Yeyote aishie kwa furaha anaishi kwenye ufalme wa Mungu. Yeyote anaishi kwa amani anaishi kwenye ufalme wa nani? Wa Mungu. Tuko pamoja jamani?
Tuko pamoja? Kwa mantiki hiyo, kitu pekee chenye uwezo wa kuleta ufalme wa amani, na sisi leo tunaombea amani. Jambo la kwanza, lazima tukubali kutenda kwa haki zote. Jambo la pili, tukubali kuwa na amani. Na jambo la tatu, tukubali kuwa na nini? Na furaha.
Sasa mimi niwaombe, uchaguzi unakuja tarehe 29 kama ratiba ilivyotolewa. Kwa hiyo tujitahidi tusishawishiwe kwa vitendo vya rushwa kumpigia mtu kura. Inawezekana kuna watiania hapa pia. Kwa hiyo niwaombe tusitumie hiyo nafasi kuwahonga wananchi ili waweze kutuchagua.
Jina naitwa Fatma Mohamed. Mimi ni kiongozi wa jumuiya au umoja wa kina mama wa Kiislamu mkoa wa Katavi. Sina mengi sana ya kuongea kwa sababu tayari dada yangu mkuu wa wilaya Jamila Yusuf ameshaongea kila kitu pamoja na viongozi wengine. Mimi nachopenda kusisitiza wanadarasa tuliosoma wote, masomo tuliojifunza tukayafanyie kazi ili yakatupe faida.
Langu jina ni Edita Chiwaligo. Usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kupitia hapa PHINU Media. Mpaka wakati mwingine, kwaheri.